Mheshimiwa, unakumbuka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 3, Yesu alisimama kwenye mlima akiwa anatizama makutano, naye akasema, heri walio maskini wa moyo, maana ufalme wa mbingu ni wao. Unaelewa maana yake? Usiondoke, nitaelezea. So tuchukue mfano sasa wa maskini wa kawaida, maskini ambao tunamjua mtu kweli ni maskini, sawa na sehemu ya ama mahitaji. Watu wao wanadepend kwa ajili ya watu wengine. Yaani mtu kama ni maskini anadepend kwa mtu mwingine, hadepend kwa uwezo wake yeye mwenyewe binafsi, anadepend kwa mtu mwingine. Ndio maana unaona wanatuomba ama wanaomba watu wengine. Hiyo ndio tafsiri halisi ya maskini ambaye sio wa kiroho. Sasa kwa nini tunaambiwa na Bwana Yesu kwamba heri walio maskini wa kiroho? Kama maskini wa kawaida hawezi kujitegemea yeye mwenyewe, jambo lake yeye binafsi, anamtegemea mtu mwingine kwa ajili ya alishwe, anamtegemea mtu mwingine kwa ajili apate pesa, anamtegemea mtu mwingine kwa ajili ya